Vijana pale wa Pep Guardiola wakiweza kuvuna ushindi. Tuangazie sasa jedwali, msimamo unakaa vipi? Arsenal wanaongoza wakiwa na alama 77 baada ya kucheza mechi 34. Manchester City ambao walishinda hapo jana usiku wakiwa na alama pale 76, wamecheza mechi 33, mechi moja pungufu ya wana Arsenal. Liverpool nafasi ya tatu wakiwa na alama 74, wamecheza mechi 34. Aston Villa nafasi ya nne wakiwa na alama 66, wanasaka zaidi kufuzu klabu bingwa barani Ulaya msimu ujao. Tottenham nafasi ya tano wanafunga wakiwa na alama 60, wamecheza takriban mechi 32 pale. Tuangazie ukurasa wa pili kama nao mwelekezi wangu Maka Shanipa. Manchester United nafasi ya sita wakiwa na alama 53 baada ya mechi 33. Newcastle nafasi ya saba, West Ham nafasi ya nane, Chelsea nafasi ya tisa, kisha FC Bournemouth wanafunga 10 bora wakiwa na alama 45. Sasa tuweze kuangazia upande wa mechi ambazo zinapigwa weekend hii, na kati hizo mechi nilikuuliza Arsenal dhidi ya Spurs, nani atashinda? Kwa kando na hayo, tuangazie West Ham siku ya Jumamosi watakuwa Kiamboni wakiwakaribisha wana The Reds Liverpool, alafu Fulham waweze kusaka ushindi dhidi ya Crystal Palace. United watakuwa pale Old Trafford wakiwaalika wana Burnley, alafu Newcastle United waweze kupiga dhidi ya wananyembe Sheffield United. Siku ya Jumamosi bado Wolverhampton wanapiga dhidi ya Luton Town, Everton dhidi ya Brentford, alafu Aston Villa wamenyane na wana Chelsea. Tuangazie siku ya Jumapili, FC Bournemouth watakuwa wanapiga dhidi ya Brighton and Hove Albion, Tottenham wakiweza kusaka ushindi dhidi ya viongozi wa ligi Arsenal, alafu Nottingham Forest waweze kufunga ratiba ya wikendi wakiweza kuchuana na mwana Manchester City, mechi ambazo hasa zitakuwa zinapeperushwa moja ama zitakuwa zinakuletea matangazo moja kwa moja kupitia redio zetu hapa katika shirika la Standard Group, Vibes, Radio Maisha na Berur. Siku basi ya Jumamosi, ligi kuu ya soka Uhispania, Las Palmas wanapiga dhidi ya Girona, Almeria dhidi ya Getafe, Alaves dhidi ya Celta Vigo, Atletico Madrid wamenyane na Athletic Bilbao. Siku ya bado Jumapili, sasa tunaingia Jumapili, Cadiz watapiga dhidi ya Mallorca, alafu Granada dhidi ya Osasuna, Villarreal dhidi ya Rayo Vallecano, Real Betis wapambane na Sevilla katika ligi hiyo ya soka nchini Uhispania. Pale mtazamaji, mchuano wa leo usiku utakuwa unakutanisha Real Sociedad wakiweza kusaka ushindi dhidi ya Real Madrid ambao tayari bwana wao wanangojea tu kutawazwa mabingwa wa ligi hiyo ya soka kule Uhispania. Msimamo ndio huo ambao unasimama kule La Liga, Real Madrid wanaongoza na alama 81, alama pale 10 ama 11 zaidi ya nambari 2 ambaye ni mwana Barcelona. Girona nafasi ya tatu, Atletico Madrid nafasi ya 4, alafu Athletic Bilbao nafasi ya tano. Anayefungua ukurasa wa pili kama nao mwelekezi wangu sawa, Real Sociedad nafasi ya sita, Real Betis nafasi ya saba, kisha pale Valencia wanashikilia nafasi ya 8, alafu Villarreal nafasi ya 9, Getafe nafasi ya 10 wakiwa na alama hasa 40. Kwa haraka mbio mbio upesi, sababu ya muda, niangalie Italia tuone mechi ziko vipi usiku wa leo. Frosinone wanapambana na Salernitana, mechi ambayo itakuwa inapigwa usiku wa leo. Siku ya Jumamosi tuone mechi zipi kule Italia ambazo zinapigwa. Lecce watakuwa wanapambana na Monza, Juventus dhidi ya AC Milan, Lazio wapambane na Hellas Verona. Alafu siku ya Jumapili kama sijakosea, Inter Milan watakuwa wanawaalika wana Torino, Bologna dhidi ya Udinese, Atalanta wapambane na Empoli, alafu Napoli watakuwa nyumbani kuwakaribisha vijana hawa wa AS Roma. Msimamo wa ligi kuu ya soka hasa kule Italia, Inter Milan wanashikilia nafasi ya kwanza wakiwa na alama 86. Hii ni kama imeenda bwana kule Italia pia Inter wameenda nayo. AC Milan nafasi ya pili wakiwa na alama 69, Juventus nafasi ya tatu 64, Bologna nafasi ya 4 62, alafu AS Roma nafasi ya tano wakiwa na alama 58 pale. Ligi hiyo Ya soka kule Serie A Italia, Atalanta nafasi ya 6, Lazio nafasi ya 8, Napoli nafasi ya 8, kunradhi, Fiorentina nafasi ya 9, alafu Torino wanafunga hasa 10 bora. Mtazamaji, ndio msimamo wa ligi kuu ya soka kule Italia Serie A. Kumbuka kwamba bwana, leo usiku haya yote bwana utakuwa unayapata mbashara, uchambuzi na pia juu ya uchambuzi wake watakuwa wanakupa wewe kama mwekezaji senti uweke wapi, na wanakupa bure bwerere. Kipindi ni Football Slip mida ya saa 4 usiku pale bwana Moses Wahisi, Hassan Juma na Robinson Okenya upande mwingine watakuwa wanahakikisha kwamba wewe unanogeshwa, na pia watakuwa na wachambuzi Stephen Mkangai kutoka Radio Maisha na Rogers Eshitemi kutoka The Standard watakuwa wanahakikisha kwamba unapata bwana slip yako nzuri, na ukiweza kuwekelea kisha ushinde usiwasahau. Naitwa Davis Mberia, hapo ndio nafungia jamvi langu. Shukrani zaidi kwa kuwa nami tangu mwanzoni hadi tamati. Waliofanikisha humu ndani hasa kule mitamboni bwana wameongozwa na mwelekezi wangu ambaye amekuwa Mark. Tukutane tena Mola akijalia, hasa siku ya Jumatatu, lakini kwa sasa kuwa na jioni njema. Kwaheri.